Kweli tungerudi nyuma tungesema da, tuna mlima wa kufanya. Wamefunga kagoli kamoja, kagoli kamoja, na sisi tunaweza kwenda ukapata kule kwao. Tukipata goli moja kule kwao na mpira ukaisha hivyo, tunakwenda kwenye matuta, si ndio hivyo? Tukienda kwenye matuta yeyote anaweza kupita. Lakini kwa mchezo huu wote mmeona Simba wametengeneza nafasi zaidi ya 10. Ni bahati mbaya tu kwamba hatukuweza kupata goli, lakini Simba wametengeneza nafasi nyingi, walikuwa na uwezo wa kushinda. Kwa utengenezaji huu wa nafasi na mchezo ambao Simba wameonyesha leo, tunaweza kwenda kupata matokeo kwao. Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye chumba cha kubadilisha nguo muda huu. Tumezungumza na wachezaji na tumewatia moyo. Tumewaambia kwamba serikali bado iko pamoja na nyinyi. Simba ni timu, lakini kwenye michuano hii inaiwakilisha nchi yetu. Tuko pamoja nayo, tunaamini itafanya vizuri kwenye mchezo wa marudio, na wao wamenihakikishia kwamba watakwenda kufia uwanjani Cairo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Watanzania tusivunjike moyo. Spirit ile ile, hamasa ile ile tuliyokuwa nayo tuendelee nayo. Tusianze kuwapopoa kwa maneno kwenye mitandao na kuwakatisha tamaa. Tutakwenda kufungwa mengi kule kwao. Tuwatie moyo. Bahati nzuri Al Ahly wameiona na wenyewe wamesema hawa tunawamudu. Sisi kilichotugharimu ni kwamba tulipata nafasi hatukuzitumia. Wenzetu wameipata moja wameitumia. Kule tunakwenda kuhakikisha nafasi tunazozipata tunazitumia, basi nicho tu.
Kwa isivyo bahati leo unarudi na kitita cha magoli ya mama.
Mzigo unarudi kwa sababu tunasemaje, vigezo na masharti lazima vizingatiwe.
Tuzingatiwe.
Ilitakiwa wafunge na washinde goli moja. Mimi nilikuwa nimejipanga kwa milioni 10 hapa, hata angefunga magoli 10 mimi nilikuwa na mzigo wa kutosha hapa. Mama hana mbambamba. Oh, lakini Mheshimiwa Rais kusema ukweli amesema niwaambie waende wakapambane, bado yuko pamoja nao, anawafuatilia na mzigo wao amewaandalia. Anaamini wataupata wakiwa Cairo.
Ujumbe wa kesho.
Kesho kila la heri kwa wananchi. Mechi nyingine muhimu, maana hizi ni siku mbili muhimu katika historia ya soka la Tanzania. Kwa kesho tunawatakia kila la heri Yanga. Bahati nzuri Mamelodi wanawafahamu, ni timu ya Afrika. Soka letu la Kiafrika tunalijua, na Yanga sio timu mbovu. Kwa hiyo tuiombe dua, wachezaji wapumzike vizuri, mwalimu ajipange. Kesho tutajaa uwanjani Benjamin Mkapa kuwashangilia wananchi ili tuhakikishe nao wanapata ushindi.
Asante sana.
Asante sana.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.